Oh yes, habari za wakati huu, ahlani wa sahlani wa marhaba, karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kiburudani, kisiasa, kiutamaduni na kiuchumi kutoka hapa Mashwishwi TV. Kwa pamoja tukiunganisha nguvu, basi nahakikisha nafikiri tutakuwa tunafika mbali zaidi. Ni kukumbushe tu kusubscribe kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uweze kuwa pamoja na sisi. Bwana, moja ya taarifa mbaya na nzito zaidi siku hii ya leo ni hii ya kifo cha msanii kutoka Afrika ya Kusini. Mwimbaji anafahamika kama Zahara ambaye ameimba nyimbo yake maarufu kama Loliwe. Nyimbo yake Loliwe ni nyimbo maarufu sana na nyimbo pendwa sana kutoka kwa watu wengi ambayo leo hii imetangazwa kuwa amefariki dunia. Na waziri wa sanaa na utamaduni wa Afrika Kusini Zizi Kodwa amethibitisha kutokea kwa kifo cha mwimbaji maarufu wa nchi hiyo aitwaye Bulelwa Mkutukana maarufu kama Zahara mwenye umri wa miaka 35 ambaye alitamba na nyimbo mbalimbali ikiwemo Loliwe. Zahara amefia hospitalini jijini Johannesburg alikokuwa akipatiwa matibabu kutokana na matatizo ya ini yaliyoanza kumsumbua wiki mbili zilizopita. Kabla ya kifo chake leo, mwimbaji huyo amekuwa akizushiwa kifo mitandaoni hivi karibuni hadi kulazimu familia yake kukanusha mara kwa mara na kutaka watu wamwombee mema zaidi. Huyo ni Zahara maarufu kabisa na wimbo wake wa Loliwe. Bila shaka utaweza kusikia kionjo hapa na utaona nini ambacho nakizungumzia. Dogo Janja amecomment akasema, only God know how long it will take for me to reach my destiny. Pumzika kwa amani, nilikuwa shabiki yake sana. Unaona bana, anasema everything may be rushing on me, everything may be too slow on me, but I will be here holding it down. I know where I am gone, I know where I am gone. Rest well, Zahara. Haya ni mashairi ambayo yanapatikana kwenye wimbo wake wa Loliwe. Ukiusikiliza wimbo huo utaweza kusikia mashairi kama haya ambayo Dogo Janja hapa ameweza kusema, anasema only God know how long it will take for me to reach my destiny. Akasema pumzika kwa amani, nilikuwa shabiki yake sana. Lakini huyu akasema, akakopi mistari yake akasema everything may be rushing on me, everything may be too slow on me, but I will be here holding it down. I know where I am gone, I know where I am gone, rest well. Hizo ni baadhi tu ya mashairi ya Zahara kwenye wimbo wake wa Loliwe, wimbo maarufu zaidi ambao aliweza kutamba nao na watu kumfahamu zaidi. Kayumba yeye amekuja na comment yake anasema, nimesikiliza mno na kujifunza pia kupitia ngoma zake huyu dada. Mungu amrehemu kweli, unatumeza mchanga. Mastaa wengi wameumizwa zaidi na hii anasema nenda salama binti shupavu, hizi ni siku za mwisho, lazima tumfuate Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anasema that beautiful song Loliwe. Anasema Loliwe Ndiza Destiny, nyimbo bora kutoka kwa Zahara, rest easy. Wimbo wake Destiny na upenda mpaka leo, rest the doubt of Africa. Yes, hizo ni comment za wadau. Huyu anasema Loliwe means the train in this between harvest she sang. Anasema Pezul Enkosin Kuhilali. Huyu kaandika ameandika kilugha zaidi, nafikiri ni makabila ya huko Afrika Kusini. Anasema hakuna aliye mkuu kama Mungu, tu kazi ya mikono yake. Usalama wetu ni sisi kumpokea Yesu, maana hatujapokufa tutaishi tena. Siku ya mwanadamu si nyingi, nazo zimejaa tabu, shida na matatizo ni mengi yanamfuata. Huchanua kama ua kisha hunyauka. Hakika usalama ni Yesu tu. Yes, hizo ni maandiko ama ni comment za watu wakinukuu baadhi ya maandiko na vitu ambavyo ni huyu anasema Loliwe ulikuwa wimbo wangu pendwa, sielewi neno lolote ila na wimba mwanzo mwisho, pumzika kwa amani. Anasema ukisikiliza nyimbo zake alafu na hii taarifa unaweza lilia marehemu wote wa dunia hadi ukajililia na wewe kwa.
Kwa siku ukifa. Anasema ada mmoja wa wasanii wa Kiafrika niliyokuwa namfuatilia ni huyu RIP Queen. Yes bwana, hizo ni comment tu. Wewe pia unaweza kaacha comment yako tuambie, je, ulimkubali kwa kiasi gani Zahara pamoja na nyimbo zake kama Loliwe, miongoni mwa nyimbo maarufu zaidi kwenye career yake ya muziki. Bwana, asante sana, uwe na wakati mwema.